Mwanaume gani anayeombaomba kwa wasichana, hafanyi kazi, hafanyi vibarua? Wewe unataka upate kazi za maana, fanya hata vibarua vya hali ya chini. Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hajasema atabariki TRA, kazi ya mikono. Kama ni kufyatua tofali, kafyatue tofali. Kama ni kuosha magari, kaoshe magari. Kama ni kuchimba mchanga, kachimbe mchanga, uingize senti yako mwenyewe. Kwa sababu Mungu anasema atakubariki from there, kuanzia hapo ndio Mungu ataweka baraka zake. Mimi nilikuwa sichagui kazi. Hapa Mbagala nishauza maji sana. Nilikuwa nakuja nachukua maji kule mtoni kule, lelini kule, na toroli la maji. Nakuja nauza Mbagala hii Kizuiani, nilikuwa nauziwa misikitini, nishajaza sana maji ya misikitini watu wakafanya swala. Zamani hakuwaga na mabomba huku Mbagala. Nimeuza maji mimi Mbagala. Kiburugwa huko. Shauza maji. Kwa chukua maji kule hapa rangi tatu, ukinyosha ile barabara kule kulikuwa na mahali kwa zamani kwa Tanita sijui nini kule. Kwa chukua maji kule naingia Kiburugwa wapi? Uza maji. Nafanya kazi za kuuza maji. Machungwa, nishauza machungwa. Nilikuwa nanunua machungwa Tandika, nazungusha mitaani, nachonga kwenye tenga na baskeli, nauza machungwa. Nishafanya kazi za kuuza machungwa. Nishafanya kazi za kuchimba mashimo ya takataka. Zamani hakukuwa na magari ya takataka. Kwa hiyo naenda naongea na mwenye nyumba, bwana nataka nikuchimbie shimo karibu linajaa. Ah, chimba, fikia hilo chimba lingine, na chimba lingine pale. Napata hela. Nishauza vifuu. Naenda kwa mama, naokota majalalani vifuu vinajaa kwa magunia. Naenda kuwauzia mama ntilie. Wanapikia badala ya kutupia kuni. Wanapikia vifuu. Nishafanya hizo kazi kwa mkono wangu mwenyewe. Na maandiko yanasema Mungu atabariki kazi za mikono yenu. Huyo huyo nilikuwa nauza vifuu, nilikuwa nauza nini, nilikuwa nauza nini. Juzi juzi nilipata kazi kutoka serikali ya Marekani. Je, bila kuomba, mimi ndo nilitafutwa na serikali ya Marekani. Inaitwa United States Institute of Peace, taasisi ya serikali ya Marekani ya amani duniani. Wakaniomba ni saini mkataba na wao kama mshauri wao wa kisaikolojia katika nchi za Afrika ambazo hazina amani. Kutoka Washington DC. Kwa hiyo mimi nakula pia hela ya Trump. Niko hapa Tanzania lakini nakula pia hela ya Trump. Dola, nakula pia dola kwa sababu ya kazi ninayofanya na serikali ya Marekani. Lakini ndo yule yule aliyekuwa anauza vifuu. Ndo huyo huyo aliyekuwa anachimba mashimo ya takataka. The same person. Ndo huyo huyo. Ndio maana nakwambia usiangalie hiki cha nje, mkate. Ndani ya mkate kuna funguo. Kuna funguo ambayo huioni. Kuna hazina ambayo huioni. Wewe unaweka macho yako kwenye vitu vinavyoonekana. Weka macho yako kwenye vitu sahihi. Unaweza ukampata mtu mwenye funguo zote hizo tatu na hata zaidi ya hizo, nyumba nzuri, usafiri, maisha mazuri na kadhalika, lakini asiwe mtu sahihi. Ni sumu kubwa sana katika mahusiano kupendana na mtu au kuoana na mtu kwa sababu ya pesa au mali zake. Utanyanyasika sana. Pesa na mali ni vitu vinavyokuja na kuondoka, havina garanti. Kuna watu walikuwa na pesa, matajiri, vita ikatokea tu kidogo, hawana tena pesa. Nenda kufanya kazi kwa wakimbizi hapa Tanzania. Wakimbizi walikujaga hapa Tanzania, nikawa nawaangalia, wananipa historia matajiri. Nakwambia mimi nyumbani kwetu nilikuwa tajiri, lakini vita ilivyotokea, ukimbii kutafuta mali, unakimbia kusalimisha maisha. Nikutana na madaktari wako makambini, wanakula unga, wanagaiwa unga na UN kwenye makopo. Matajiri wakubwa, anakuambia mimi nilikuwa namiliki petrol station kule, hizi sheli kule kama 8 kule Burundi. Lakini leo hii hamna cha sheli. Analala kwenye hema, tenti la UN. Anakula ugali wa kopo na maharage anayopimiwa na UN. Lakini jana alikuwa tajiri. Leo hii utajiri uko wapi?
Magari yanaweza yakagongwa yakaharibika. Kwa hiyo vitu sio vitu sahihi vya kuangalia kwamba au kupima kwamba huyu ndiye atafaa kuwa mume au mke. Mithali 31 wa mama wametuimbia hapa mstari wa 10. Maandiko yanasemaje? Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hata kosa kupata mapato. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi zake za mikono kwa moyo. You see? Kufanya kazi zako za mikono kwa moyo. Hapo hapo kwenye kazi zako za mikono Mungu atakutoa. Mstari wa 14, anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haijaisha usiku. Vijana wa leo mnalala mno, mnalala sana. Maandiko hapa yanasema tunapaswa kuamka mapema kabla usiku haujaisha. Umeshaamka, kurupu, unapiga kazi. Kijana, ukianza kulala sasa, ukija kuwa mtu mzima utafanyaje? Kama sasa hivi unasinzia, ukija kuwa mtu mzima lazima uzimie. Maana kama unasinzia sasa hivi kijana, na tunajua kadri unavyozidi kwenda mbele ndivyo unavyozidi kupata slow. Ukiwa mtu mzima utafanyaje sasa? Kama uwezi kufanya kazi sasa, unalala. Mimi nampitaga wakati mwingine nakwenda ofisini naangalia maduka ya pale mtaani. Duka mpaka saa 3 haijafunguliwa. Duka mpaka saa 4 mtu yuko nyumbani anavuta shuka, duka haijafunguliwa saa 4. Ha! Kijana ndo unamwona saa 4:30 ndo huyo anafika. Na akifika badala ya kufungua duka anapitia kwanza kwa mama ntilie, hebu weka supu hapo na chapati. Saa 6 ndo anafungua. Saa 7 lunch. Kashaenda kwenye lunch. Maandiko hapa yanasema huleta chakula chake kutoka mbali, lakini huamka kabla haujaisha usiku. Kwa hiyo vijana, piga kazi. Hii inamaanisha kwamba vijana mjifunze kufanya kazi kwa bidii. Mlale masaa machache. Usikubali kulala lala mapema. Lala masaa machache, masaa mengi piga kazi. Amka alfajiri na mapema, kama umepewa kazi, wahi kazini na mapema kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii, utaona mafanikio makubwa yakikupata katika maisha yako sasa na hata baadaye. Na mstari wa 16 anasema huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku, inawaka. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake katika kushika pia. Wakunjulia maskini mikono yake. Hii inamaanisha kwamba kijana, fanya kazi upate hela yako ya kula, hela yako sio ya nini, lakini uwe na hela pia ya kutoa, uwe na hela pia ya kusaidia. Ndio maana leo vijana wengi ni ombaomba. Ndio maana vijana wengi leo ni mizinga, hawana kitu cha kutoa. Piga mizinga tu kila siku. Bwana, una buku hapo? Mtoe basi. Wewe utatolewa mpaka lini? Utatolewa mpaka lini? Kila ukikutana na mtu nitoe. Bwana mwanangu, kama una jelo basi nirushie bwana, niko nimeuawa huko, hebu fanya lolote huko. Fanya kazi upate kitu cha kutoa. Miongoni mwa watu ambao sio watoaji, vijana. Mchungaji, yani miongoni mwa watu ambao ndio walikusudiwa wawe watoaji wazuri, lakini kwa masikitiko, miongoni mwa watu ambao wanaongoza kwa kuto kutoa makanisani na kokote pale ni vijana. Vijana, kwa nini hamtoi? Kwa nini hamtoi?
Ndio maana mbarikiwi. Ndio maana mnaishi maisha ya kupiga mzinga, kwa sababu hamjagundua siri ya mafanikio. Kanuni ya siri ya mafanikio ni kutoa. Vijana hawatoi. Mimi nilifanya kongamano juzi juzi pale Karume, Karume Day. Vijana 8,000 nilikusanya. Vijana elfu ngapi? 8. Ile kongamano niligharimu milioni 40. Mimi nilitafuta milioni 40 kwa ajili ya lile kongamano. Niliwalisha wale vijana 8,000 wote chakula cha mchana bure. Hakuna ada wala kiingilio. Nilitoa mimi milioni 40. Sadaka tulipokusanya kwa wale vijana 8,000 zilitoka sadaka milioni 2.5. 2.5. Nani ana calculator hapo? Nataka mtu agawanye. Nani ana calculator? Hebu piga mahesabu. Milioni 2.5 gawa kwa 8,000. Kwa hiyo sadaka iliyopatikana ilikuwa ni milioni 2.5. Mimi niliyotoa ilikuwa 40. Sadaka iliyopokea ilikuwa milioni 2.5. Sasa ukichukua milioni 2.5 walizotoa vijana, tukizigawanya tuseme kila kijana aliyekuwemo mule kanisani alitoa sadaka siku hiyo. Inamaanisha kwamba kila kijana alitoa shilingi 312. 312 ndio sadaka. Hata jelo haijatimia. Vijana, hata jelo tu haijatimia. Unategemeaje sasa mafanikio? Hutoi. Unategemeaje mke mwema? Unategemeaje mme mwema ambaye mikono yako ina utelezi, haina uwezo wa kumtunza? Utatunzaje familia? Kwa sababu matunzo ya familia yanaanzia kwenye kipimo chako cha utoaji. Kama huwezi kutoa kwa Mungu ambaye ndo anakupa pumzi na uhai, utampa yule binti? Kama Mungu huwezi kumpa, utampa huyo msichana wa watu tu ambaye jana alikuuzi na juzi alikuuzi? Utakuwa tayari kumpa? Ndio maana leo familia nyingi wanaume hawatunzi wake zao. Nitakuja huko mchana wa wanaume, lakini hiyo imeanzia huko kwenye vijana huko kutoa. Hapo maandiko yanatutaka kwamba kama vijana tufanye kazi, tuwe na kitu cha kutoa, cha kusaidia wengine, tuwe na ziada ya kuwapa wengine, ya kuwapa kanisa, ya kuwapa huyu na huyu. Ndo utaona jinsi ambavyo Mungu anabariki. Ndo utaona jinsi ambavyo Mungu anakufungulia milango ukitoa. Ukijifunza maisha ya utoaji utabarikiwa. Ule mstari wa 19 wa 20, huwakunjulia maskini mikono yake, naam, wanyoshea wahitaji mikono yake. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ya kitani safi na ya urujuani. Kwa maana ni mengine, kijana anatakiwa awe safi, mavazi yawe safi, mavazi yawe mazuri. Kijana anatakiwa apendeze, sio unakaa tu valuvalu. Hasa wewe kijana tu sasa hivi valuvalu, ukiwa mtu mzima inakuwaje? Wadada, nyi wadada, saa hizi tu wewe mvivu, hata kusuka usuki.
Kila siku mawigi, huchani nywele, usuki, kisa una wigi lako pale. Wakaka, haya mawigi wanavaa wamama haya yanawafichiaga siri nyingi. Hawasuki, wanaona uvivu kwenda saluni, kwa sababu anajua tu kesho liko pale, anakuja tu analivaa. Siku moja niliona mahali kanisani kwenye sifa, limepigwa sifa la sebene likakolea, mama watu kacheza kacheza, luka luka ile kimasai kimasai, pini zile zikaachia kule. Ile waimbaji wanatuimbisha hapa, mlukie Yesu, mchezee Yesu, luka kimasai kimasai, mama ile luka luka na liwigi nalo hilo dondoka kule, na vijana wanacheza cheza wakalipiga teke likaenda nyuma huko. Mama wa watu walichanganyikiwa, yani ile kutoka hapa mpaka kulikuta kule nyuma, hiyo distance ilikuwa ni kama hapa na Morogoro. Watu walishtuka, ha! Ndio Mama Stella huyu. Mama anatisha, si kipara sio kipara, yani manywele yako ovyo ovyo, kumbe kupendeza kote kulifunikwa na wigi. Uvivu, hawasuki. Maandiko hapa yanasema kitani safi, mavazi safi, kujipenda, kujiweka katika mazingira mazuri kama kijana. Na mstari wa 24 anasema hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi na kadhalika. Jina la Bwana libarikiwe.